Kongoi. Yes. Alright, Kapkonyo, kongoi mising biikcho. Kongoi mising Kapkonyo biikcho. Biikab koret, biikab kutit, biikab Sabaot, biikab Kalenjin komugul. Yes, so kwamwowok lang'at ndo kwamwowok koron la mabonde interview moja kwa moja kwa tienik ama artists wa Sabaot wote ambao walijijoin wakafanya party yao usiku ya jana kuamkia leo. So tulichapa sherehe na leo hii niko hapa, tunataka kuanza interview moja kwa moja hapo kwa TV yetu ama kwa screen, ujaribu kutazama. Yeye si msanii lakini yeye ni and the champion, the champion ambaye alipiga magoti bwana. Kikutuny muroni bwana saishek tugul 48. Nyeme iyonya. Nyeme iyonya sasa hata. Ya keba zaidi masate, much atebe le ndo muron 48 hours muron bila iyonyi. Kiune ne kutung'o 48 hours? So muron kwe mba inyingi kweweti mbola we weti kama short call kila ne sasa, lakini mamache ateb cho. Kikure Musa Korir. Kikure Musa Korir. So ambiu amache ketau kwa Musa Korir ketebekei kidogo kole ine kikutuny ine murot, lakini ndio isa kukutuny akai kokonetkei chito ama alijifundisha kwanza akafanya practice. Sijui sasa kama Musa Korir utuambie bwana, hebu jitambulishe kwa majina yako na utuambie familia yenu ni gani, clan yenu ni gani, basi alafu twende sasa.
Yeah.
Utuelezee vile ulijipanga na kupiga magoti.
Mi kwa majina naitwa Musa Korir Ndiwa. Mi nyumbani ni Chepombai. Mahali inaitwa Chepombai Kaboiwa. Clan yetu ni Kaptaek clan. Yeah.
Kaptaek.
Kaptaek.
Familia yenu ni ile ya Kapng'o, Kaptute?
Kaptute, chemi Chepombai.
Chepombai.
Yeah. Mahali inaitwa.
Good. Aya. Ala. Kitaune nying dei se amuan nying we kutuny bo Kapsokwonya. Ara kiyai practice. Kitayai practice kidogo.
So akutuny bo Kapsokwonya, mnai practice hata moja. Kitonyonye kichonjo amite Nairobi, amite kasi nye kiae. Kichonjo kiale. Mungu nye king'alal mere na nene. Mungu nye.
Oh, king'ololi Mungu.
Yeah.
Ehe. Ambu ki style ne ki kichonjing bet ak kwemoi kirwotik nene.
Kichonjo kwemoi kong'ololwo. Mi kasi nye kakoni nye ngumu sana. Yeah. Makinos, yo kemuchi kutuny 48 hours. Kuombea nchi yetu ya Kenya, yes, iwe na amani. Juu venye dunia ilikuwa inaelekea, inaelekea mahali pabaya. That is why nikaamua, nikasema, nikaona ni kama itanipea kama, nikajaribu kuogopa ogopa. Kuogopa ogopa hivyo, akili inazidi bwana kunisumbua sumbua. Na hasa kuongea maneno ila hakuna sasa. Nikasema, mbona hii kitu ilinikujia nifanye? Mbona nisifanye? Ama hiyo ndio iko inanihangaisha. Nikasema ngoja nifanyie Nairobi. Nikapiga piga mashughuli Nairobi. Nikasema nikipiga magoti ndakana kitu watu wanasoma juu sitakuwa naongea. Nikaandika kitu kama boti hivi.
Oh.
Nikaandika. Nikaenda kwa police, Central Police Station kule Nairobi. Yeah. Nikaripoti. Wakaniambia hii kitu yako. Nilienda hao maskari hapo wakaniambia wangoje OCS. OCS akakuja, sijui wakaniambia niende nione nani tena, wakanirudisha tena kwa OCS. OCS akaniambia hapa, hii kitu yako ni ngumu sana ukifanyia Nairobi.
Yes.
Juu watu watasema, tunataka tujue huyu nani anafaa, amepiga magoti hapa ndani. Na Nairobi watu ni Wakaniambia haiwezi make.
wengi.
Juu watu wanaweza sanyika hivyo na waamua mwingine aambie tufanye kitu mbaya. Na maneno inaweza fanyika ile si mzuri.
Si mzuri. So ni lazima wakupe security.
Yeah. Ndio nikaamua hivyo, nikatoka Nairobi, ilikuwa Sunday. Nika travel Sunday hadi Kamukuywa au Webuye, wakanishukisha hapo saa 10:30 hapo. Nikapata magari ya kuja wapi? Kamukuywa sasa. Wakaniambia ati ni 300. Nikaambia si mnanikulia Webuye mpaka Kamukuywa si ni 150? Wakakata. Nikasema wacha niende. Ilikuwa saa 10, nikakuja na mguu hadi wapi? Kamukuywa. Fika Kamukuywa nikapata jamaa mwingine ya pikipiki. Nikaambia niko na 100 nifikishe Kaptama. Akanileta. Hiyo Monday sasa.
Nikakuja nikapita hadi wapi? Hadi nyumbani. Kufika nyumbani nikalala. Tuesday nikasema ngoja niende nifanyie Bungoma. Kitu kingine ikaniambia hapana, fanyia hapa Kapsokwony nyumbani. Nikaenda hiyo Tuesday kuripoti hapo Kapsokwony police station. Wakaniambia hii ni kitu mzuri. Kama iko hivi ni kuombea nchi yetu amani, iko sawa. Nikatoka hapo, wakanipea kibali, nikarudi nyumbani.
Hiyo ni Kapso sasa.
Tuesday. Fika nyumbani Tuesday, nikatulia. Nikaambia wazazi nataka nifanye hii kitu. Pia wakasema umeamua. Nikaambia hawa hii ni kitu iko sawa. Nikapiga magoti. Nikakuja nyumbani. Kukuja nyumbani hiyo Tuesday nikapumzika. Wednesday kufika asubuhi nikashika mandugu yangu wawili, marafiki yangu. Kaambia na hawa twende mnichunge hadi nimalize kitu inatakana nifanye. Nikaenda hivyo Wednesday Kapsokwony. Nikapiga magoti na hao mandugu yangu wakiwa hapa. Wakaona, mbona mambo ni kama ni ngumu. Wakakaa ni kama wanataka watoroke, nikaambia, nikaita mmoja, msiende mbali, tukae na nyinyi. Tukakaa nao. Nikapiga magoti hadi nikamaliza. Nikapiga magoti hadi nikamaliza 48 hours. Kuombea nchi yetu amani peke yake. Yeah.
Na wakaazi wa area ya Kaptama walikuwa wanajua wewe unataka kufanya hii kitu ama walipata tu ghafla?
Watu ya Kaptama hawakuwa wanajua. Juu hata sikuwa nimeambia mtu. Yeah. Hiyo siku penye nilipiga magoti, mtu ya media akaingia, Elkon TV, akakuja hapa ndio watu wakaona, wengine
wakakuja ni kama ni serious.
Yeah. Wakaona ni kama serious. Watu ya Kapsoo wanasema, wacha tupee hii jamaa 1 hour atatoka mbio. 1 hour ikaisha, 2 hours, 3 hours. Wakasema hii siku leo, hii jamaa anaweza toroka usiku. Na akitoroka tunampiga, wakaniambia hivyo, nikaambia sawa. Nyinyi mnichunge usiku, wakanichunga usiku. Mpaka ikapambazuka, mpaka hao jamaa wakasema, wakaamua tu kuniimbia sasa, kunipea nguvu, hadi nikamaliza.
Na ile wimbo ile iliimbwa Amani Kenya hiyo.
Yeah. Hiyo wimbo ya Amani Kenya.
Amani Kenya.
Hawa jamaa ya media walienda wakaunda hiyo wimbo, wakaamua kuimba. Hiyo siku Thursday sasa. Wakaambia watu tuimbe wote. Hadi Friday ikapambazuka. Tukaimba wote tu. Mpaka wimbo ikakuwa sawa. Yeah.
Na kuna kitu nilikuwa naona, kuna jamaa nani kama alikuwa ametokelezea kando.
Yeah.
Sijui sasa huyo jamaa labda ilikuwa yake, ilikuwa serious ama ilikuwa namna gani? Juu niliona kuna jamaa nani kama alikuwa anasema yeye atalala.
Yeah.
Atatoka kama wewe utakuwa umetoka like kama leo, yeye anatoka kesho. Hiyo jamaa.
Huyo jamaa, venye nilienda kupiga magoti hapo Kapsokwony, nikaenda ati sema hapa ni yangu, mimi nahubirianga hapa na mimi sikuwa najua. Sasa akanifuruka furuka, watu wakamkinga huko. Jamaa akakaa like 2 hours, akasema, "Ah, ngoja hii jamaa akaa hapa. Mimi naye nimeamua hapa kulala." Kupiga kulala. Hadi Mungu akuje. Mimi niko yangu nimepiga magoti juu ya amani. Yeye naye akachapa hivyo, sijui alichapa karibu 7 hours. Ni kama mvua ikakuja, akaamua kutoroka, akakuja kwa tent yenye nilikuwa. Akanisupport hivyo mpaka asubuhi. Yeah.
Hiyo ni mzuri. Na kwa ile tena, kwa ile wakaaji ya Kapsoo, huo ulikaa nao mpaka asubuhi ama hao pia nao walikuwa na...
yeah, Kuna wenye walikesha, kuna wenye walichoka usiku wakaenda, wengine wakabaki. Tukakaa nao.
Sawa. Kidogo tu tunarudi kidogo tu.
Sawa.
Sawa.